Na mtazamaji, kuna kitu kimoja kama vijana ambapo wengi wameogopa kujitosa kwenye kilimo, lakini yeye mzima mzima mwaka 2022 aliamua ni kilimo. Sasa hapa hili ni shamba lake ambalo amekodi katika eneo hili, lakini hapa kwa sasa kipo kitunguu, kabichi, mahindi na maharage. Nitakuwa nakueleza mengi zaidi kuhusiana na hili, lakini naandika kwa mate, ningependa tupate wino wenyewe kwa sababu Ricky ni naye hapa ndani ya shamba na anifahamishe ni vipi aliamua kulima na hasa kama kijana. Je, changamoto kwa vijana ambao wanataka kujitosa katika ukulima ni ipi? Atakuwa anatufahamisha kina zaidi. Ungana nami kwa sasa. Kibet, mambo vipi?
Poa poa, karibu.
Ah, nuko kazini?
Nashukuru, napambana kidogo.
Ah, bila shaka kazi nzuri sana naona. Kitunguu ekari karibu mbili hivi.
Yes.
Aha. Hebu nieleze ulianza vipi?
Mwaka wa 2022 tukaona ni vizuri kama vijana kujituma na kilimo biashara ni kitu ya maana kulingana na zile enzi zetu za kitambo, wasee walikuwa wanafanya ile ukulima tu ya kutegemea mvua, lakini sasa mimi nalima huku Kajiado and usually inakuwa na joto mingi, so huwezi kutegemea mvua.
Naam.
Mvua inakuja kama maybe mara twice in a year, so inakuwa ni vigumu sana kufanya ile kilimo biashara yenye unaweza kuleta faida. So sisi mimi nikaamua nifanye ile inaitwa drip irrigation. Drip irrigation ni ile ya kumeiona hapa yenye unafungulia maji without kutegemea mvua yenyewe.
Wakati mlianza hapa ilikuwa ni kichaka.
Kabisa.
Mlianza namna gani?
Mwanzo tulitembelea rafiki yetu mmoja alikuwa ashaanza kulima, tukaangalia ile kazi yake alikuwa anafanya, tukaona ni tukakuwa na ile motivation, tukasema hata na sisi tunaweza kujaribu. So tukatembea tukaangalia shamba ilikuwa kichaka kabisa. So tukaanza na kufanya ile clearing ya zile shrubs, tukazikata, tukaleta tingatinga, tukalima, tukaanza na ekari moja mwanzo, tukiendelea hivyo hivyo, kwa sababu ile laying down irrigation ni expensive, ni pesa, ni gharama ya juu sana. So tulianza pole pole in phases mpaka sasa tumefika 5 acres na tunaelekea ile ya 10 yenye nilikuambia awali.
Bila shaka mimi nimekuwa nikikufuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii na ndo sababu leo nikaamua kukutembelea.
Karibu.
Kazi nzuri ambayo unafanya nzuri sana. Na mwanzo hichi ni kitunguu na kitazama kuanzia hapa mpaka mwisho na kisha kuna upande ule mwingine. Hebu nieleze njia ya kupanda kitunguu na pengine kwa nini ukaamua kitunguu wakati huu?
Kitunguu iko na soko tayari, hata hatuwezi we can never meet the demand ya ile soko iko na kitunguu gharama yake iko chini ukifanya comparison na zile mimea zingine na pia ile faida iko afadhali kushinda zile zingine. So tukaona kitunguu ni ile tunaweza kuanza nayo. Pia tuko na mimea zingine kwa shamba.
Upanzi wa kitunguu unafanyika namna gani kuanzia pale kwa nursery mpaka wakati wa kuvuna?
The first step yenye unachukua kwanza, unaenda unatafuta ile mbegu dukani, unaleta, unatengeneza ile nursery, unatengeneza beds, alafu unaweka zile mbegu umenunua siku 45. After 45 days una transplant sasa, kama sasa venye inatoshana, kama ikishapita 45 days imetosha kuhamisha. Sasa ikishamalizika huko unahamisha, 3 months hii itakuwa tayari kabisa.
What is your inspiration?
Inspiration ya kwanza ni kuambia vijana inawezekana, so that usikuwe tu unategemea ile unasema wacha niajiriwe na serikali ama wapi. Yetu kulima iko na faida. Nilikuambia mwanzo, ukifanya good production for 1 acre of onions inaweza kupatia pesa mzuri. For 1 acre unaweza pata kama kilo 10,000 kilos per acre. So ukifanya ile hesabu yako na ile bei ya sahi inaweza kuleta faida kubwa sana.
Nilikuwa nimeona kutoka utotoni ukulima unaweza kukufaidisha, unaweza kukusaidia uendeleze kiuchumi. Tukaona ni kitu ambacho tunaweza jaribu, tukatembelea pia wakulima kadhaa kujaribu kuelewa kama ni capital inahitaji kiasi gani, kama ni kukuza mimea kwa minajili ya biashara unastahili kuzingatia vitu gani. Sasa through that tukaweza kuelewa, alafu tukafikiria tukasema wacha tujaribu. Tukaanza na ndio hawa sisi tunaendelea na hatuoni tukisimama.
Kitunguu ukijaribu kuangalia hapa ni takriban ekari 2 kama sijakosea. Zinatosha ekari 2. Kwa mtazamaji, kwa faida ya mtazamaji ili aone faida ya kilimo, na hasa wewe si mkulima wa kitunguu peke yake, lakini kwa sababu tumefika na wakati huu umepanda kitunguu, tupigie hesabu ya kuanzia kupanda mpaka mwisho wa kwenda kwenye soko na faida yake.
Kununua mbegu peke yake pale kwa duka, kama kilo 1 hivi ya, inategemea ni ile inategemea ni type gani unanunua. Kuna zile zenye bei yake iko juu, nyingine iko chini, lakini on average unaweza pata kilo 1 ya kitunguu ile ya kuweka kwa nursery ni around 40,000. Bado hujatengeneza shamba, hujaleta vijana wa kulima nini, kila kitu. Nafikiri inaweza kuenda hata milioni. Ile faida inategemea ni ngapi, pia bei soko inasema vipi. Lakini ukizingatia ile proper feeding program yenye iko, wale agronomist wako nayo, unaweza engage agronomist akusaidie ile wakati umeanza kwa nursery mpaka ile wakati wa kuvuna, ndio uweze kule realize the highest production, ndio iweze kukusaidia kwa ile gharama wewe unapitia mpaka utoe kwa shamba. So kwa ekari moja unaweza pata kutoka almost 10,000 kilos mpaka 15,000. Ukifanya bei ya sahi si mbaya.
Kama ngapi kwa mfano?
Si mbaya.
Kwa mfano
Watazamaji tu wanaweza tuambia ni ngapi, wanaweza fanya ile, Wanaweza fanya
wanaweza piga hesabu. Wanaweza piga hesabu, ni sawa. Natumai pia rais anaona, manake ujue ni supporter wa mama mboga. Kwa hiyo mama mboga hapa ndo
tunasaidia employment iko kama wamama saa zingine tukitoa mishiri tunatoa tunachukua kama mama 20, tukipanda kitunguu pia hivyo hivyo.
Kwa hivyo unaajiri, kando na kilimo unaajiri.
sana Kwanza, naajiri sana.
Asante.
Asante.
Ricky, kazi nzuri sana. Mimi naondoka na kama kawaida mtazamaji, nasema kwamba naelekea kule kwetu Machakos. Sijui kama ni huko naenda kulima ama nitabaki hapa na Ricky tuendelee na hii kazi, lakini Ricky, kama kuna sehemu nitafutie na mimi nikuje tuanze pamoja.
Sawa, karibu.
Mtazamaji, nasema ni asante sana kwa siku ya leo. Tumekuwa tukiangazia kilimo na hasa vijana ambao wanajitosa katika kilimo, na Ricky hapa anafanya kazi nzuri sana. Sasa anasema kwamba kutoka ekari 5 anaelekea kutafuta ekari 10 ambapo atakuwa anatekeleza ukulima wake na kuweza kupanuka hata zaidi.